Nitafute hela hapa. Nitafute demu mkali. Mgonge mimba.
Acha kuwaza mademu. Mademu wa nini? Mbona mimi naishi tu.
Unasikia Mika? Vitu unavyovizungumza wewe haviendani na umri wako. Wewe unaishi, unaweza kupata demu au umefikia umri wa kupata demu wewe? Niache mimi na mawazo yangu hapa.
Sawa, mtaalamu wa mapenzi Sharukani.
Dada. Samani. Samani. Najua inawezekana kuna sehemu unawahi, lakini hili ninalotaka kulizungumza lina maana kubwa kwako wewe na kwangu mimi. Nimeona kuna namna fulani tukikaa mimi na wewe kuna kitu kina bondi. Unaonaje tu wote kwenye mahusiano? Maana nimekaa muda mrefu sana sijakaa kwenye mahusiano.
Hivyo unajielewa wewe? Unajua mimi nawahi wapi? Umekaa unasimamisha hapa afu unaniambia vitu ambavyo sivielewi. Wewe mjinga nini wewe? Tena usije ukarudia tena kunisimamisha. Unaniambia yani mtu mwenyewe ueleweki, una mbele wala nyuma. Utaniambia nini wewe?
Hii. Wewe dada, ina maana hili jambo lina ubaya kiasi hiki?
Yaani leo lina ubaya, leo halina ubaya. Naomba unikome. Usije ukanirudia tena kunisimamisha. Unajua nimetoka wapi au unaenda wapi? Wewe una akili timamu wewe? Una akili timamu? Tena usije ukarudia tena, nitakuja nikuzabe hata makofi, sikuogopi wewe. Mwangalie na sura yako. Yaani hivyo ulivyo, yaani hivyo ulivyo juu mpaka chini, mimi unanipeleka wapi wewe? Una nini wewe? Ndio kwanza tu hivi umenisimamisha juani uta
Hebu ngoja nimuite huyu, labda mnaweza mkaelewana. Mimi vitoki mbele naweza nikakufumua hapa.
mpumbavu mkubwa wewe.
Mika. Njoo.
Mimi.
Unasikia Mika? Nimekuita hapa. Sasa fanya mambo yako. Mimi udemu ameshanishinda na nichamba. Sasa hivi mimi nakuaminia. Chonga naye, malizana naye.
We dada, unavaa mkataa mshu wa kipara, utaishi peke yako mpaka lini?
Alo, kwambia mimi nipo peke yangu nani? Mimi na mahusiano yangu. Alafu nyie masuala ya kuwa mmenisimamisha hapa, takuja niwabutue wote. Kwanza yani hivi wewe yani wewe hana cha kuongea mpaka akwambie uje umtongoze huyu. Eh? Wewe koma wewe, nenda shule. Yaani masaa kusimamisha watu, yani wewe kaba mdogo mdogo.
Dada, unanitukana mi kahaba. Samahani kahaba mwenzangu.
Wewe koma wewe mtoto unalaana eh?
Kutongoza sio mchezo. Si unaona naye amekushinda, si ndio?
Kesi ishakuwa ngumu, refa kameza filimbi.
Tulie tu hapa, hamna chochote tunachokitafuta. Kama vipi turudi sisi tu nyumbani.
Mshu wa kipara, nikwambia kitu, tusikate tamaa, twende tumfuatilie.
Sema kama umeongea point eh? Mtu nzetu.
Nimechelewa eh?
Yaani umechelewa sana kabisa.
Yaani nilikuwa nikutana na watu hao wamenikera hatari, ndo wamenichelewesha. Nisamehe.
Basi achana nao kwa sababu hawana faida yoyote kwenye mapenzi yetu.
Nimekumisi.
Hata mimi pia nimekumisi mpenzi wangu.
Wewe wamekumbatiana vizuri mpaka la
Ndo vitu unavyovipenda, tuendelee kula ubuyu.
baridi.
Mshu wa kipara, mechi si inakaribia kuanza kabisa.
Wewe mpumbavu, ni mechi inaweza kafanyikia hapa hapa.
Wewe unatukatisha utamu kama vipi chungulini?
Mwasi umenisukuma kwa nguvu.
Sasa umeona?
Alafu Doli, unajua mama alituachia maagizo ya kupika mpaka sasa hivi hatujafanya chochote.
Sababu tu yamekuwa maagizo ya mama, wala mimi sina hata njaa.
Yaani ni huna njaa tu wewe, lakini sio wengine.
Mimi hata sijisumbui kwa chochote, wewe nenda tu dukani.
Mimi sitaki kulumbana na mama. Ngoja mimi ni zangu dukani, alafu wewe hapo chukua jiko uweke mkaa, alafu mimi nikija tu nakuja kupika.